Shughuli kubwa moja tu ambayo sio ya muda mrefu ni ya kupokea ripoti ya kitaalamu ya ushauri wa namna gani twende kwenye azma yetu ya kwenda kwenye mabadiliko, kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu yetu. Na kama nilivyotangulia kusema wenzangu, ni kwamba wakati tunagombea mwaka jana tuliahidi mambo matano. La kwanza ilikuwa ni kuleta umoja ndani ya klabu ya Yanga. Nadhani unaweza kaona hawa ambao wako mgongoni kwetu wanadhihirisha hilo kwamba klabu ya Yanga ni moja, ina watu tofauti, lakini wote lengo letu ni moja, kuijenga Yanga. Kila pili, ahadi kubwa ilikuwa ni kubadilisha mfumo wa uendeshaji wa klabu. Sasa hili kwetu tuliona ni muhimu na kwa sababu tukalisimamia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwashukuru sana sana GSM kwa sababu niseme ukweli, bila wao tusingefikia hatua hii. Kama unavyofahamu na kwa taratibu zile za kawaida, kila jambo ni gharama, na kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko Alex Mgongolwa ni kwamba tuliona tunahitaji msaada. Sasa nani akusaidie? Lakini wazo lile GSM alipokea haraka, na nitoe salamu hizi kwa kweli kwa mkurugenzi wa GSM Garibu kwamba ni mtu ambaye anapenda michezo, anapenda kusaidia timu. Kwa hiyo alikubali na lilibeba. Kwa hiyo kuanzia tulipoanzia pale mpaka leo hii gharama zote 100% zimelipwa na GSM, sio jambo dogo. Kwa hiyo tumshukuru kwa niaba ya wanayanga wote na wapenzi kwamba ametufanyia mambo makubwa. Bila yeye GSM hii hatua ya leo tusingeifikia. Sasa baada ya kusema hayo ni kwamba mengi yamesemwa, lakini kikubwa labda nielezee tu sasa tunaelekea wapi. Baada ya hatua hii ya leo kama klabu tutamkabidhi ripoti hii Senzo, kwa sababu yeye tulimchukua kuja kusaidia, atusaidie kwenye mchakato huo wa kwenda kwenye muundo mpya kwa sababu ya experience yake. Kwa hiyo itakuwa hatua ya kwanza kama ripoti atakabidhiwa yeye, ataisimamia wakishirikiana na secretariat na kamati ya utendaji, tuone tunakwendaje. Na kama nilivyosema wakili Alex na engineer, ripoti ina kurasa 403 na hatuwezi kuzipeleka hizo taarifa zote kwa wanachama na wapenzi. Kwa hiyo tuna awamu nne ya hayo mabadiliko. Ya kwanza ndio hii ambayo ilikuwa ni muhimu, na ndio maana tuingia mkataba mwaka jana, mwaka huu kwamba ni tupate muundo pendekezwa, muundo mpya pamoja na namna bora ya kuwaweka wanachama na wapenzi jirani na klabu. Kwa nini? Ni kwa sababu misingi yetu sisi wote ni kwamba licha tunakoelekea tunataka klabu ibakie mali ya wanachama. Nadhani hilo liko wazi. Kwa wanachama na wapenzi wa Yanga wasio na wasiwasi, klabu itabakia kuwa ya kwao. Na ndio sababu kwenye taratibu hizi tumeanza na hilo kwamba tusaidie kwenye muundo, lakini pia namna gani wanachama na wapenzi watajisikia wao ni klabu ni mali yao na wataitumikia klabu yao, na vile vile klabu pia inufaisha nani? Wale wanachama na wapenzi. Kwa hiyo itabakia mali ya kwao kwa sababu ile ni eneo ambalo ni muhimu. Kwa hiyo hatua ya kwanza itakuwa ni hiyo ya kukabidhi ripoti kwa Senzo ambaye ndio mshauri wetu, atashirikiana na secretariat na kamati ya utendaji na kamati mbalimbali. Lakini eneo la pili, kwa kuwa kabrasha hii ni kubwa, kwa kushirikiana na kamati ya mabadiliko tutaunda kamati nyingine, kamati itakayokuja kuangalia masuala ya katiba. Kama unavyofahamu, wazo lile la kwenda huku liliandikwa kwenye katiba ya 2010 ya Yanga, lakini bahati mbaya miaka 10 ilipita bila kuwa na kufikia hatua ile. Kwa hiyo lazima tuunde kamati nyingine, na tumeshaunda tayari, tutatangaza leo mchana. Kamati hiyo itasimamia kurekebisha katiba kulingana na mapendekezo ambayo yako wapi kwenye ile kabrasha. Lakini kwa kuwa hizi ni kurasa nyingi, kamati ya mabadiliko na kamati ya utendaji tutapitia na kujua yale maeneo ya kipaumbele pale kwenye muundo na namna ya kupata wanachama na wapenzi wengi na uwajibikaji wao. Tutafsiri kwa Kiswahili kwa sababu ndio lugha ambayo kila mwanachama na mpenzi wa Yanga anaweza kuisoma kwa karibu. Lakini pia ile kamati ya katiba itatusaidia kutengeneza katiba kulingana na mapendekezo hayo, ili tupate miongozo miwili. Mmoja, mapendekezo ya muundo pendekezwa na namna ya wanachama kuwa jirani na klabu yao, na moja ni ile inayohusiana na mapendekezo ya katiba pendekezwa. Sasa yale yakishakuwa tayari, kamati ya utendaji itayapitia kwa pamoja na kamati ya mabadiliko pamoja na kamati ya sheria, tukijiridhisha wote kwa pamoja.
Basi tutaipeleka kwa wanachama sasa waipitie. Sasa katika kwa wanachama tuna ngazi mbili. Ngazi ya kwanza, baada ya zile kamati mbili na kamati ya utendaji tukijiridhisha kwenye kabrasha la kwanza la mapendekezo ya katiba mpya na mapendekezo ya muundo, tutaita viongozi wa matawi wa Yanga nchi nzima, yale matawi ambayo klabu inayatambua, watakuja hapa, tutawapitisha kwenye kila kabrasha semina ya siku moja, kwamba mambo ya msingi kwenye katiba pendekezwa ni haya na mambo ya msingi kwenye muundo ni haya. Watakwenda kule kwenye matawi yao wakajadili kwa muda usiopungua wiki 3. Sasa ndani ya zile wiki 3 tunategemea watapata maoni na mapendekezo mengine kutoka kwa wanachama wa tawi husika na wapenzi wa maeneo husika. Kwa nini tunafanya vile? Tunataka iwe huu utaratibu, mchakato wote uwe ni shirikishi na wawazi. Hilo litakuwa la kwanza muhimu. Lakini la pili, nataka tuiahidi serikali tutafanya kazi kwa kufuata ushauri wa serikali 100%, hatua kwa hatua. Pale ambapo itabidi twende baraza la michezo tutakwenda, twende FCC tutakwenda, twende kwa msajili tutakwenda. Kwa hiyo tunaahidi kwamba tutashirikiana na miongozo yote ya serikali definitely kwa kufuata katiba ya nini? Katiba ya nchi.